Mruhusu hata kuku hawezi kumeza punje. Lakini wanaume wa ukweli tunavyopania kwamba tunataka tuchukue pointi tatu muhimu, kama unavyoona ligi ya msimu huu kila mmoja amepania kutoa ubingwa ama nafasi ya pili ama nafasi ya tatu, lakini inajulikana kabisa Tanzania bingwa ni Yanga. Kama unavyoona wenzetu waliokuwa wanapiga kelele mechi ya kwanza kwenye ligi kuu baada ya kusimama ameshinda dhidi ya Mbeya City, lakini maisha yao tu waga tunafananisha na maisha ya mbu. Unaona leo kilichomkuta kule na shoga yake yule mfunga madishi Azam FC kapasuka. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwanza tulivyopata zile taarifa kwamba toto la Mudi limepasuka huko chuma mbili kapewa bodaboda, sisi kama mashabiki wa Yanga tukakaa kwenye majukwaa tukawa tunaanikiza kwamba Pacome, Dube, nani piga hao ili mradi tuchukue pa, maana kama mechi hii tungefungwa ama tungetoa sare watoto wa Mudi wangepata pa kutambia. Sasa madam sasa kula amegongwa suku tumeshinda. Kama unavyomjua Coast, mechi ya Yanga dhidi ya Coast haijawahi kuwa nyepesi hata siku moja, kwa sababu sisi kwanza tukionaga nguo nyekundu kwetu sisi yani alamu kweli kweli kweli, na ndio maana sasa tukimuonaga Coast, tukimuonaga mtoto wa Mudi tunaonaga hapa leo ni vita. Sasa hiyo ngoma waga tunasema kwamba afe munu afe mang'ati, kama unavyoona Coast, yani ukimwangalia Coast ukitoa kile kinani, ukitoa kile kilogo chao kile jezi, unaweza kusema watoto wa Mudi watupu, na ndio maana anapocheza kwamba leo inakwenda kumponza rangi yake, kwa sababu ukiangalia jezi za Coast na watoto wa Mudi ni damdam. Lakini sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga tunazidi kuitetea nembo yetu na tunaendelea kuisupport klabu yetu. Kama unavyoona tumetoka Dar es Salaam mpaka mkoani Dodoma. Kwa hiyo tunahakikisha kila shabiki na mwanachama mpambania nembo ya klabu kwamba tunaendelea kuisupport timu yetu popote ilivyo. Hata labda tutashindwa kwenda mbinguni, lakini kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu tutaendelea kuisupport ili mradi tupate ushindi, na sio kupata ushindi ili mradi tuchukue kombe la Golden NFC. Sisi kama watetezi wa ligi kuu, kwa tutaendelea kutetea kombe letu. Kama unavyoona msimu huu kiukweli, kama hujajipanga vizuri, si swala la kitoto kaka, kwa sababu kuchukua pointi tatu mbele ya mwanaume mwenzio kaka, si swala la kitoto kaka. Kama
Mzee, tunatamani tufahamu kwa ushindi huu sasa, unaona dalili za Yanga msimu huu kwenda kuchukua taji. JKT Tanzania yuko kileleni, lakini mpinzani wenu leo amedondosha alama.
kwanza wale wengine kama unavyomwonaga Mashujaa, sijui JKT Tanzania, sijui Namungo kukamata msimamo wa ligi, ni sasa sana kwenda kukaa kwenye siti ya dereva eh. Mtu yule waga namfananisha na mtu anayening'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Misimu yote iliyopita kuna watu walikuwa wanaongoza mpaka karibu wanasema karibu lo inakwenda kukata kule mpaka wakawa wanasema ligi kuu sijui bingwa ni nani. Kama nyinyi wenyewe mashahidi waandishi wa habari, msimu wa 2024-25 mpaka ligi inakwenda kutamatika hajulikani bingwa ni nani. Nyinyi wenyewe mashahidi. Kwa hiyo niona ni jinsi gani kwamba 2024-25 ligi ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Kama unavyoona mechi ile imekwenda kupigwa mnamo tarehe na yale watoto wa Mudi yale, kwamba inaenda kupigwa pale, ligi imeshaisha. Nyinyi wenyewe mashahidi, ligi imeshaisha, bado haijajulikana bingwa. Goma limewekwa kwa Mkapa pale, kombe liko pale inakwenda kuchezwa kama finali. Mwisho wa siku tukamkanda pale, ndo anatangazwa bingwa wa nchi ambao ni Yanga. Kwa hiyo unaona msimu huu kwamba ligi bado ni ngumu kama 2024-25. Kwa hiyo 25-26 kwamba bado ligi ni ngumu vile vile, lakini ukiwa na kikosi bora kwamba unaweka matumaini na nia kwamba lazima niende nikashinde, na hisi kwenye ligi kuu Tanzania bara sisi hatujafungwa bali tumetoa sare dhidi ya Mbeya City, lakini kuna mtu kashapasuka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa yule kadondosha pointi tatu, mimi nimedondosha pointi mbili, si ndio hivyo kaka? Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga tutaendelea kuitetea na tunaendelea kuisupport timu yetu popote ilipo, ili mradi tena tuwe tunachukua, kwa sababu timu inahitaji mashabiki. Wanakuambia mshabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Kwa hiyo mimi nawasema mashabiki wa Yanga kwamba inapocheza klabu ya Yanga kwamba tuwe tunasupport popote ilipo, na tutaweka nia tunaenda kutetea tena ubingwa tena.
Tumalizie na Prince Dube bana.
Yes.
Unakizungumziaje kiwango cha Dube baada ya kwenda down, kwa sasa anaonekana pia kuja juu zaidi?
Kwanza niwashukuru sana mashabiki ambao tunamuunga mkono kama Dube. Kuna baadhi ambao walikuwa wanamzomea zomea Dube, lakini sio kila anayevaa jezi ya Yanga ni mwana Yanga. Sisi tulijaribu kukaa kwenye majukwaa kwamba Dube hata kikosea tuimbe Dube Dube, na waga tunatumia hata message viongozi wetu ni wasikivu kwamba Dube kwamba anapitia katika nyakati ngumu. Wazungu wanapenda kuita the hard way. Tunajua kuna mambo fulani fulani yalitokea, mambo ya ushirikina, mambo ya taulu. Kwa hiyo Dube tulisema kwamba kama kuna mtu amemfanyia vitu vile, kwa hiyo tunaomba benchi la ufundi kila mechi aende akawaze kwenye kikosi cha 411, kwa sababu mchezaji akishapitia mazingira kama yale utakapokwenda kumweka benchi, kwa hiyo akikaa kwenye benchi pale wenyewe wanaita kwenye mbao ndefu, kwa hiyo unakwenda kumuua kabisa kiwango, kwa sababu akikaa kwenye benchi la ufundi anakuwa anapiga hesabu kwamba
Wale mambo ya free tayari umeyamaliza.
mpaka sasa hivi. Kwanza alianza kutupia dhidi ya kule tulipokuwa wapi kule Zanzibar kule kwenye ligi ya mabingwa kule, nikasema mwamba tayari mwana kondolo kwa amefungua kashafunga.